Maji na sasa tunaendelea na habari za kimataifa ambapo tunaelezwa kwamba pazia la kuwania uteuzi linaelekea kufungwa katika kinyang'anyiro cha kumtafuta waziri mkuu wa Uingereza ambapo zaidi ya wanasiasa 10 wanachuana. Ajenda muhimu zikiwa ni mchakato wa Brexit, sera za kodi na tuhuma za matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa wagombea. Waziri Mkuu Theresa May alijiuzuru wadhifa wa mwenyekiti wa chama cha Conservative Ijumaa wiki iliyopita baada ya bunge kukataa mkataba alioafikiana na Umoja wa Ulaya kuhusu Uingereza kujitoa kutoka katika umoja huo. Brexit, mchakato wa uteuzi utafungwa rasmi hii leo kabla ya wabunge na wanachama wa chama cha Conservative kumchagua kiongozi mpya ambaye atakuwa waziri mkuu ajaye. Hadi sasa wanasiasa 11 wanawania wadhifa huo, akiwemo waziri wa zamani wa mambo ya kigeni Boris Johnson, waziri wa sasa wa mambo ya kigeni Jeremy Hunt na waziri wa mazingira Michael Gove. Kutoka dawati la kimataifa, Adrian Hilary Step, Kwanza TV.
The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.